Nikamwambia naomba tu usiondoke, mimi siwezi ingia naye ndani peke yangu. Naomba tu ukae mpaka marafiki zangu watakavyofika. Kweli muda iliendaenda wakafika kama saa 9 hivi, wakawa wamefika marafiki zangu wote walikuwa wa kiume. Wakawa wamekuja pale, mimi nikawaelezea hali halisi. Wanashangaa huyu rafiki yako umemtoa wapi? Just unajua kawaida. Wanasikitika, lakini somehow wanaona kama ni utani, msichana mzuri kama huyu ana hivyo vitu. Wengine wanasema atakuwa na majini mahaba, si unajua ujana ni ehe.
Kila mtu anatoa wazo lake.
Sasa na mimi nilikuwa niko kwenye hali mbaya, kama pressure inapanda, nipo confused, kichwa kinaniuma, na mimi nikaanza kukua kwenye hali ambayo sio nzuri. Sio kwamba ya mashetani, kiafya tu. Nikawa namwambia rafiki yangu, yani sijui ni uoga, sijui natetemeka, najisikia vibaya. Nikawa namwambia sijui tuende hospitali, sijui tubaki hapa hapa, kwa sababu pembeni tu tulipokuwa tunakaa palikuwa pana dispensary. Na pale hapo dispensary kulikuwa kuna nesi tunafahamiana naye hapa na pale hapa na pale, kwa sababu alikuwa anaishi kwenye zile zile nyumba. Kwa hiyo tukio lilivyotokea alikuwa hospitali.
Oe, endelea.
Tukampigia, tukamwambia kwamba najisikia vibaya hivi hivi na hivi, kuna tatizo limetokea. Akaniambia njoo hapa kazini mara moja. Nikawa nimemwambia yule dada ambaye ni wa kike lakini ana tabia huyo tomboy, nikamwambia basi baki na ndugu yangu na rafiki yangu mmoja na mtoto wa mwenye nyumba wa kike alikuwepo pia. Wakabaki naye pale, mimi nikapelekwa hospitali. Nilipopelekwa hospitali tukiwa tu pale mapokezi, nikawa nimepoteza fahamu kwa sababu pressure ilikuwa imepanda sana. Nakuja kupata fahamu nikaribia saa 11 kama na nusu. Nikamwambia natakiwa kuondoka, mtu wangu nimekuja naye anaumwa na yuko nyumbani peke yake. Nilikuwa nimewekewa drip. Nesi akaniambia itabidi utulie kwanza mpaka muda fulani uwe sawa, kwa sababu hali inaweza ikakuletea na wewe shida. Basi nikakubali kukaa mpaka karibia saa 12 na dakika 40 ndo akaniambia unaweza kwenda, lakini pata muda mwingi wa kupumzika. Na kama kuna tatizo lolote jaribu kulitatua kwa utulivu. Ukipaniki sana inaweza na ikakupa shida. Nikakubaliana, tukaenda na yule nesi ambaye ndo alikuwa naye anatoka kazini sasa. Tukaenda paka nyumbani, nikamwambia mgonjwa wangu ndo huyo, akawa amepimwa blood pressure ikawa ilipanda sana, lakini kwa mujibu wa nesi akasema ni pressure ambayo iko normal, si mbaya. Watu wengine waliolala pale nikawakuta, alikuwa bado hajarudisha fahamu. Amekaa muda akaamka, nikawa nimemwambia watu basi naombeni kidogo msogee ili asijisikie vibaya. Akaamka, nikamwambia Irene unajisikiaje? Akaniambia nimechoka sana. Nikamwambia kwa hiyo acha nikuwekee maji uende uoge. Akaniambia nataka maji lakini ya baridi. Nikamwambia sawa, naenda na nachota bombani. Akaniambia si ya baridi hayo, yaani nataka maji ya baridi, ya baridi sana. Nikamwambia it's okay, mimi nitaenda kwa sababu mwenye nyumba alikuwa na duka hapo hapo kwa nje kuna frame ana duka. Nikaenda nikanunua yale maji ya lita 1.5 na nusu yale, nikamimina kwenye kindoo kidogo, yakawa yana ubaridi sana, mengine alikuwa paka na mabarafu. Yale maji ndo akawa anayaoga. Sasa wakati anaoga mimi sikai mbali kwa sababu najua nani, namuhofia kwamba ni mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia. Akaoga akamaliza, nikamwambia unaelewa kilichokutokea? Akaniambia sikumbuki. Nikamwambia unakumbuka jana tulikuwa tunaangalia Shea, alikuwa tunaangalia kipindi cha Shea anasoma aina za majini na tabia zao, unakumbuka? Akaniambia yeye nakumbuka. Akaniambia siku nyingine hizo chaneli zako usio unaziweka. Mimi sipendi vitu kama hivyo. Nikamwambia basi sawa. Tukamaliza tukawa tumeweka mziki, akawa ana have fun, anacheza kama kawaida.
Yaani amepona kabisa.
Amepona yani kiasi kwamba watu wakawa wanasema hawa msichana jana alikuwa anatufanyia drama. Ndio anapiga kelele hivyo huko ndani, yani anacheza mziki, anashauti hivyo. Yani ile swala limeshaisha kwa upande wake. Limeshaisha. Akaniambia asubuhi mimi nataka kunywa Pepsi. Nikaenda nikamchukulia Pepsi, akawa amekunywa. Yani yeye yuko normal, ana have fun hivyo, ana vibe iko juu, mziki. Lakini mimi nilikuwa nawaza hivi kilichotokea jana ni kitu gani? Sasa nikasema sasa nimwambie mwenye nyumba, amwambie yule ustazi asifanyeje, asije tena. Kwa sababu mtu mwenyewe yuko vizuri. Nikawa nashika simu na nataka kuandika, akawa ilikuwa kama saa 5. Akanambia mwambie tu asije, mimi niko sawa. Nikamwambia nani? Akanambia si ustazi. Ustazi gani? Alokuwa ananiambia jana ni simsumbua Irene.
Yeye alijua hilo.
Ehe. Sasa alivyokuwa kwa sababu alivyokuwa anaongea mwanzo changanya na kelele ya mziki, nilikuwa namsikia lakini kwa mbali.
Ikabidi sasa nipunguze redio. Tumeshaongea kama mazungumzo kwamba mwambie kabisa asije. Nikamwambia nani she yupi wa jana? So mimi nikaanza kuona huyu jana alikuwa ananiigizia. Alijuaje kama jana kuna she alikuja? Sasa nikawa ninapunguza redio. Kwenye kupunguza redio sasa ndo nakuja kusikia ile sauti vizuri, inatoka sauti ya kiume
Kutoka kwake.
kutoka kwake, sio sauti ya kike kabisa.
Ni Irene lakini sound inatoka ya kiume.
Ehe, inatoka ya kiume. Sasa nikawa mimi nasogea mlangoni ili nitoke nje nikimbie, kwa sababu kile kitu sikukielewa. Sasa hivi tunakiongelea kawaida kwa sababu ni kitu kimepita. Lakini kwa wakati huo yani nilikuwa napoa mpaka miguu inatoka jasho.
Lakini kwa wakati huo
Yani naona ni vitu vya ajabu sijawahi kukumbana navyo. Nikakimbia nakimbia kwa sababu kulikuwa kuna sofa alafu nyuma kitanda. Kwa hiyo hapa pana meza ya TV na vitu. Kwa hiyo kupenya hapa ilikuwa kidogo ni tatizo. Nakaribia kufika mlangoni ili nifungue mlango, akawa amenishika mikono yote miwili afu anacheka. Sauti inayotoka ni ya kiume. Nikaanza kumuita yule mtoto wa kike wa mwenye nyumba ndo ambaye masaa 24 anakuaga yupo nyumbani, alikuwa nahisi naye alikuwa likizo, sijui ni mwanachuo sikumbuki. Nikawa namuita kwa jina lake, namuita, namuita, namuita. Anagonga sasa mlango, mlango umefungwa. Sasa kulingana na yeye alikuwa anajua tatizo lililotokea usiku, akakimbia kwa yule tomboy naye kwenda kufanyaje? Kumuita. Kwa yule tomboy naye akawa anakuja. Wote wanataka kuingia ndani lakini mlango umevunjwa. Wapo wawili huyo na mimi nipo ndani napiga kelele.
na wewe unapiga kelele.
Na kilichokuwa kinanipigisha kelele ni ile sauti na anavyoendelea kufanyaje kunisogelea. Kwa hiyo nikawa napiga kelele yani za kuchanganyikiwa yani zile.
Wakati anakusogelea alikuwa anaonekana vipi? Ni vile vile tu Irene vile vile,
Yani sura ni Irene lakini ndo ina mwanga kama siku niliyomuona ya kwanza amekaa.
na sauti inatoka ya kiume,
Sauti inatoka ya kiume kabisa, bezi ya kiume.
na jinsi anavyokusogelea ni kwamba labda anakuonesha kama kukutisha hivi ama anakuja tu kawaida.
Yani kama ananitisha afa anacheka, ananitisha ananiacha, ananitisha ehe.
Na enjoy jinsi wewe unavyoogopa.
Mimi ninavyopiga kelele ya kuchanganyikiwa ya uoga, yeye naona alikuwa ana enjoy kwa sababu alikuwa anatoa ulimi kama ananilamba lamba afu anacheka. Mlango umefungwa. Mimi ndo nimebananishwa kwenye pembeni ya mlango hivi, kuna kama pembeni hivi, yani kwenye engo ya mlango. Sasa uzuri ule tomboy kidogo alikuwa ana wanaume. Kuna sehemu alikuwa kuna chuma alikuwa anafanyia mazoezi. Akaja na lile chuma la mazoezi akawa anavunja mlango. Sasa mlango ukawa unaanza kutia crack. Anapiga yeye yupo na huyo mdada, anamwambia, yani akamwambia yule dada mwingine, mimi maongezi ya nje nayasikia, kaite watu. Lakini akawa anachukua ile nondo ya kupigia mazoezi ndo anavunjia mlango. Akapiga akapiga paka mlango kitasa kweli kikaachia. Akaja ndani. Alipokuja ndani sasa yeye akawa anamng'ang'ania yule Irene, anamtoa kwenye alivyoning'ang'ania mimi. Akawa amemtoa. Akawa amemtoa amemweka pembeni. Alivyokuwa anamweka pembeni sasa ile sauti ikawa inaongea kwa Kiswahili, namwambia yule dada, wewe upo kama mimi kwa sababu hata ndani yako kuna ndugu zangu, yani kuna watu ambao wapo kama mimi.
Yaani yule tomboy yeye yupo kama Irene.
Ehe. Yani ile sauti ya bezi ikawa inamwambia wewe, mimi siwezi nikagombana na wewe kwa sababu hata ndani yako kuna mtu kama mimi. Akawa anamwambia yule dada. Kwa hiyo wakawa wanasikilizana, wanapiga story wote wanaongea. Akawa anamwambia mimi nimekupenda sana, wewe ndo rafiki yangu, hao watu wengine mimi siwaelewi. Mimi napenda watu kama wewe.
Matomboy.
Ehe.
Kwa yule tomboy naye alikuwa sasa amepandisha wakati huo au yuko kawaida tu?
Yuko kawaida tu, yani na anaongea haofii, yani yuko tu sawa.
Na wanaongea naye tu vizuri yani. Alikuwa ni jasiri.
Alikuwa ni mtu mmoja jasiri sana, changanya na hivyo. Basi mimi nikawa nimetoka nje, yani nahema juu juu, yani najisikia vibaya. Nikachukua tena simu nikawapigia marafiki zangu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa hakai mbali wa kiume. Nikampigia, nikamwambia njoo, ile tatizo limetokea tena. Akaja. Akakuta wenyewe wanaongea, wanapiga story mpaka anamwambia ulikula. Yani yule tomboy anamuuliza Irene ulikula? Anajibu mimi bwana, mimi nataka nipikiwe nyama ya paka au damu ya paka. Yule akamwambia tatizo sio paka. Paka mimi nakukamatia tu muda wowote lakini utulie. Yani wakawa wanaongea friendly. Mimi nipo nje sasa na shangaa huyu anaongea naye nini? Mtu anasema anataka mapaka sijui nini. Yule rafiki yangu akaja sana akaingia ndani.
Akawa na yule Irene akawa ananiambia sisi wote wanaume kasoro tu huyu ndo wa kike.
Ambao ni wewe.
Ehe, atoke atuache sisi wanaume. Kweli mimi nikawa nimetoka, nikamwambia baba mwenye nyumba mpigie yule shehe aje, ile hali imejirudia tena. Baba mwenye nyumba, watu wanapenda kushuhudia sana. Baba mwenye nyumba akaja na mke wake na jirani mwingine waone yani kitu gani.
Waone nini kinaendelea.
Ehe, wakakuta ile hali ya kwamba mtu anaongea sauti ya kiume. Kwa hiyo wenyewe wanasema atakuwa jini fulani huyu, atakuwa jini fulani. Sisi tunamngojea ustazi. Kwenye kumngojea ustazi nikapata wazo, ngoja nimpigie anti. Nimwambie kuna tatizo na rafiki yangu. Sasa anti anajua story yangu ya mimi kuwa nadondoka na kupagawa mapepo, kwa sababu huyo Irene alikuwa anatajwa kwenye vile viumbe vikinitokea mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa naambiwa tu inatokeaga hivi, lakini sijawahi kushuhudia yani ni vitu vipoje.
Yaani hukumbuki.
Sikumbuki vitu kama hivyo. Nikamwambia anti niko na tatizo. Akaniambia tatizo gani? Nikamwambia kuna rafiki yangu alikuja kunitembelea lakini amepata kuumwa, na mpeleke hospitali. Nikamwambia aumwe kesi ya hospitali. Kuna shida imemtokea hapa, aeleweke. Akanambia sasa mimi nipo kazini lakini nina namba ya kanisa ambalo mimi nasali. Wanaweza wakafanyaje? Wakawatuma watu wao hapo kwa ajili ya kuja kufanyaje, kumfanyia maombezi. Nikamwambia basi sawa, wewe umefanya utaratibu gani mpaka sasa? Nikamwambia mimi nimeitisha shehe aje amuombee, amsalie. Shehe akawa amefika pale akasema hapa inatakikana ipatikane mbuzi kwa ajili ya kumtuliza na paka 7. Yule tomboy anajibu tu paka 7 dakika 2 wanapatikana. Na huyo rafiki yangu mwingine wa kiume leo kuwepo akasema yani kuhusu paka ustaz shehe tuachie sisi, paka wamepatikana. Kwa labda hilo swala la mbuzi, mimi nilikuwa na akiba kwa sababu ya kufanya kazi huko Kimara wapi sheria suka kule Kimara. Nilikuwa na akiba, nikamwambia shehe huyo mbuzi anapatikana wapi na ni shilingi ngapi, akawa amenitajia kiasi fulani na mbuzi anapatikana tu, kuna watu wanajua sehemu za kupata mbuzi. Wakawa wanasema wanaenda kutafuta mbuzi Vingunguti au sehemu fulani hivi huko Ukonga Banana. Basi mimi nikatoa hela haraka kwa ajili ya mbuzi kwenda kutafutwa. Hao nao wakatoka marafiki zangu wawili kwenda kutafuta paka.
Wakaenda kusaka paka.
Wakapigia na marafiki zao wengine wakaambia jamani kuna swala la kutafuta paka.
Paka.
Haraka haraka kule walikuja na paka 4. Ustazi akasema wawekwe hapo, wakawa wamefungiwa sehemu, wakaenda kutafuta paka wengine. Na muda kama baada ya muda fulani hivi yule aliyeagizwa mbuzi naye akaleta. Ilikuwa imeshafika majira kama ya saa 9 mchana. Ustazi akasema natakiwa tufanye muda wa jua linapozama ndio tufanye ile kazi.
Baada ya kupatikana kwa wale paka na mbuzi, dua ikaendelea ama ikawaje pale?
Wale paka kwa wamepatikana 4, alafu wale wakawa wamerudi tena kwenda kutafuta wengine. Sasa kwenye kutafuta wengine hawakurudi kwa wakati. Ila yule mtu aliyekuwa ameendea mbuzi akawa amefanyaje? Amerudi. Sasa na mimi pale kwenye kungoja ile hali, kwenye hali ya kutokuelewa nikawa nawaza nifanyaje, acha nimpigie anti. Nikampigia anti nikamwambia niko na rafiki yangu hapa, sema na yeye amepata tatizo. Amepata tatizo gani? Anaumwa, anakuwa anachanganyikiwa na majini. Akanambia rafiki yako, akanambia wa wapi? Nikamwambia ni yule Irene ulikuwa unaniambiaga hivi. Hey, wewe ndio uko na huyo Irene bado mnaongozana na shule mmeshamaliza kila kitu kimeishaenda tofauti tofauti, yeye yuko huko na mambo yake, wewe waliisha kuloga wamekuharibia kila kitu, bado uko naye. Nikamwambia anti, si time ya kuanza tena, sijui nimetoka na yeye wapi, ni serious vibaya mno na sina communication na ndugu yake yoyote. Kitu cha kufanya hapa tumsaidie. Yaani huku tayari ustazi kashaitwa na mapaka ameletwa, lakini mimi naona what if ikifeli, tunafanya nini kitu kingine? Basi anti akanambia sasa hivi nipo kazini, lakini naweza nikawapigia watu wa kanisani wakafanyaje, wakawa wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia hapo. Nikamwambia basi wapigie. Anti alikuwa anapajua mimi nilipokuwa nakaa. Nikamwambia basi nitawaambia waje paka hapo stand, alafu utafanyaje? Utawajia. Nikamwambia sawa. Nikawa nimemaliza pale. Nilipomaliza pale wale marafiki zangu wengine wa kiume wakawa wanahitajika kwa sababu ya kuchinja. Nikamwambia sasa mmeambiwa kama mmekosa paka wengine njoeni kwa sababu ya watu wengine wanatakiwa wamshike, watu wengine wanatakiwa kuchinja. Basi wakawa wamerudi, marafiki zangu wa kiume walikuwa watatu na yule dada alienda tomboy, wakawa wanne. Wakawa wamerudi.
Kwa wanaume wanne.
Tuseme wanaume wanne.
Au wanawake watatu na nusu. Wanaume watatu na nusu.
Wanaume 3.5 na robo tatu tuseme.
Sawa. Sawa sawa.
Basi nikamwambia basi njoeni, wakawa wamerudi kweli pale, wakawa wamepata paka mwingine, kwa wale wapaka wakawa watano na mbuzi akawa ameletwa. Yule anayesoma hakuwa yeye ndo anayefanya lile tukio. Akaja mtu mwingine pale akasema sasa hivi vitu nafaa muvibebe tuendeni kwake. Yaani akasema kwamba hapa hatuwezi kufanya hiyo shughuli. Akawa anamwambia watu wengi, macho ya watu wengi, kitu tutafanya kitafanyaje kinaweza kisifanikiwe. Twendeni kwenye kiringe changu. Yaani ule shehe alokuja jana kusoma ndo alikuja na huyo mtu. Huyo mtu akasema chukueni vitu, wakachukua wale paka, wakachukua wale yule mbuzi. Sisi tukaita bajaji barabarani kwa sababu wale wakaka pale walikuwa hawezi kuendesha gari kwa sababu gari ilini ilikuwa pale pale. Tukaita bajaji, tukakaa kwenye bajaji, tukawa tumeenda sio mbali. Ni sehemu tu ya ambapo kama ni mtu ambaye hana tatizo kubwa mngeweza mkatembea. Tukafika pale,
Wakati wa Irene alikuwa katika hali gani? Labda bado anaendelea kupiga kelele, anaendelea kusumbua, amelala?
apigi kelele, ajisikii kuongea na sisi, ila akija wale marafiki zangu wengine na yule tomboy wanaongea.
Ambao wa kiume. Yeye hata kuzungumza na wa kiume tu.
Na ambao hawataki stori za kusoma soma dua. Yaani wale hao marafiki zangu
Masela hao.
kwa wepesi ni wale watu washikaji washikaji.
Yaani hawana mambo ya dini, hawana mambo ya nini, hawana imani, wapo tu wanaishi.
Hawana mambo ya dini, yani watu wana wapo tu. Oh, ndo wakimwambia simama tuondoke, anasimama. Tupande kwenye bajaji, anapanda, kwa sababu sisi tulikuwa tunahofia what if akipata shida njiani hata itakuwa tujamstiri. Watu wata hivi hivi na hivi, kuna mambo mengi. Tukaingia kwenye bajaji, wao ndo wakawa wamekaa naye, kwa sababu mimi honestly nilikuwa na upendo naye, lakini ile hali ilinifanya nikamuogopa hata kumsogelea hivi paka wawepo. Lakini wale wengine, I thanks God, marafiki zangu walikuwa pamoja naye, wanamvalisha, ananiambia leta nguo yake, hasa yule tomboy anamvalisha. Sasa vitu asivae nguo ambayo itamwacha wazi, leta trouser, nikatoa trouser akamvalisha vizuri. Namshukuru Mungu kuna watu wana roho nzuri sana. Tukafanikiwa kufika kule kwa yule mkaka, kwa sababu alikuwa tu mkaka mkaka.
Ambaye alikuwa naye ni shehe ama alikuwa ni mganga?
Ndio sielewi, kwa sababu kusoma anasoma na kuna matunguri tunguri machungu chungu hivyo.
Lakini alikuwa anashirikiana na huyo shehe.
Ehe, huyo shehe ndo alienda kumuita yeye.
Ah, okay.
Tukafika kwake, tukaingia ndani, tukaambiwa kujeni kwenye chumba kingine. Tukaingia kwenye chumba kingine, huko kwenye hicho chumba kingine ndo kazi inafanyikia huko. Tukaitishiwa, tukaletewa mkeka sehemu ya kuketi, tukawa tumeketi hapo. Irene ameketi hapo, akawa anamwambia sasa yule tomboy, hawa hawawezi nitoa mimi. Mimi nimekuja tu kwa sababu sipendi kusukumana, kubebana bebana, ndio nimekuja paka hapa, lakini hawa hawawezi kunitoa, na wakinitoa kilazima nitamuingia huyu hapa. Yani akawa ananionyesha mimi. Basi ule shehe akawa anasema ndio kawaida yao, wanatishaga wanatishaga wanatishaga. Sasa kuna ule mkaka alosema jana kwamba hiki kitu cha kwamba mtu akitolewa jini anaweza akafa ulikamwingia mtu mwingine, naye alitusaidia, alikuwa pale. Akawa ananiambia kama unavyoonyeshwa kwamba litakuingia wewe, litakuingia kweli. Hivi vitu mimi nimeviona Morogoro, mtu alitolewa jini akafariki hapo hapo. Basi mimi nikawa nipo kwenye hofu, nikamwambia basi shehe, mimi nikae nje wakati nyie swala linafanyaje linaendelea.
Linaendelea.
Lakini pia roho nyingine ikaniambia mimi ndo mwenyeji wake, hawa watu wengine wote ni strange person kwa yeye. Hata akirudi kwenye hali yake ya kawaida akajipata yupo na watu wengine, mimi nimemwacha pale, atajisikia vibaya. Nikasema okay, ngoja nikae. Nikakaa pale, watu wale washikaji walikuwa wamevaa kaptula, wakapewa mashuka meusi ya kujifunika. Mimi nilikuwa nimevaa suruali nikapewa nguo ya kujifunika. Tukaambiwa tukae tuelekee Kibra. Tukaambiwa mnyoshe miguu hivi, tukakaa. Wakaanza pale kusoma, wakasoma, wakasoma, wakasoma. Yaani ile ilikuwa imeshafika muda hakuna jua. Kama tunaitafuta saa 12 hivi na nusu. Wakaanza kusoma pale, wakasoma, wakasoma, wakamaliza. Wakamtuma rafiki yetu, rafiki mmoja pale, wakamwambia aende alete ndimu 10, sindano 10 aje nazo. Ndimu hizi za kukamua za kupikia, alete 10 na sindano 10, na pia
Sindano za aina gani? Za kushonea nguo?
za kushonea nguo hizi sindano hata za ku nani.
Sawa.
Akaenda akaleta na nyembe 10. Hivyo vitu vilikuwa kama hivyo vikitumwa Nilikuwa nalipa. Pia alete kuku mweupe na kuku mweusi. Yaani sasa yule hivyo vitu tuliagizwa ghafla baada yule mtu kusoma, sasa naye akawa kama amepandisha mashetani yake na yeye. Ndio akasema kwamba hapa paletwe kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Rafiki yangu akasema hivyo vitu vinapatikana, kuna sehemu zinauzwa. Akashuka pale stendi mara moja, akachukua kuku wawili mweusi na mweupe, akachukua ndimu, akachukua nyembe na sindano akaleta pale. Watu wengine wakaambiwa wawashe moto. Wakawasha moto. Amesomwa, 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 nikaambiwa mimi nisimame, nikasimama. Nikaambiwa twendeni, twende.
Wakati huo anaongea huyo mtaalamu bado amepandisha madude yake.
Ehe, amejifunika huko usoni hatumuoni. Anakwambia anakutaja tu jina. Yaani sasa sijui ni mwenye nyumba ndo alimwambia jina langu au nini, akawa ananiita kwa jina langu, wewe simama. Na hao watu wengine wasimame. Wakasimama, tukaambiwa twende nje. Tukaenda nje, tukaambiwa mtakaa duara, alafu mimi nitakata kuku shingo.
Yaani wewe ndio uchinje.
Ehe. Nilikuwa naona sijawahi kumchinja kuku kabla. Lakini siku haikuwa big deal kwangu kulingana na hali halisi iliyo kuwepo. Mimi nikamkata, nikaambiwa nimtenganishe kichwa, nitoe yani kabisa kichwa, nisichinje kichwa kibaki. Nikikate kabisa kichwa nikitoe. Nikakata, alafu tukaambiwa tumuangalie anatapatapa mpaka atakapotulia. Nikamkata pale chapu, kuku akakimbia kimbia akakimbia kimbia, mwisho wa siku akawa amedondoka. Akamtuma yule shehe akaja akatuambia huyo kuku amelalia bawa gani? Hasa wale washikaji zangu ndio wakawa wanasema sijui bawa la kulia la kushoto. Mimi sikuwa najua ni upande gani wa kuku. Kwa sababu mimi nilikuwa nipo tu kwenye sintofahamu. Akasema yule mwingine amkate yule shehe akakata. Yule kuku akahangaika akahangaika naye akadondoka chini. Akaambiwa ni upande gani? Akasema wa kushoto. Yaani wale kuku wakapishana upande walikoangukia.
Mmoja kulia, kushoto.
Mwingine kushoto. Sasa wanafaa waende upande mmoja. Akasema wale wawekeni pale pembeni. Tukawaweka. Akataka kuku wengine wa rangi moja. Wakaletwa kuku wengine weupe. Wakaenda wakanunua kienyeji, wakaenda wakanunuliwa. Na mayai. Raundi walituma kuku wa kienyeji, mayai na nazi. Wakaenda wakaletwa. Akaniambia tena nikate, nikakata. Yule yule akalalia upande wa kulia. Yeye shehe aliyemkata naye akalalia upande wa kulia. Wale kuku tukaambiwa tuingie nao ndani, tukaingia ndani. Akawamzungushia zungushia, akamfanyia fanyia dawa yani. Alipomaliza pale yule shehe, yule mganga akatoka mle ndani, akatoka na yule mbuzi, wakamkata yule mbuzi. Wakamkata kichwa. Akaanguka, wakasema ni upande gani, akawa ameangukia upande wa kulia.
Mbuzi naye akachinjwa afu akaachwa.
Akaachwa. Yaani alikatwa tu na kisu kipanga kali, alikatwa tu mara moja cha. Akawa na damu inatoka na tapatapa pale, akaangukia upande mmoja. Basi akawekwa na wale kuku wengine. Tukarudi ndani, yule mbuzi naye akasomewa, yule akafanyiwa tiba, akafanyiwa tiba, akawa ametolewa kingozi kikawekwa pembeni. Wakatolewa wale paka kwa sababu waliwekwa kwenye mfuko.
Paka wakiwa wazima kabisa.
Wazima wanapiga kelele, waliwekwa kwenye mfuko wa kwanza, mfuko ukaanza kuchanika, akadumbukiza kwenye mfuko mwingine. Walikuwa na kelele, akatolewa wa kwanza, walizuru kabisa watu kwenye kuwachomoa, kumtoa mmoja mmoja, walikuwa wanazuru kabisa, wanaparua. Paka wenyewe walikatiwa mle mle ndani, anakatwa, alafu mtu anamshika kwa nguvu, anamuinamisha pale palikokatwa kwenye chombo. Damu ikawa inaingia kwenye chombo. Akakatwa mwingine, damu inakuwa kwenye chombo kiasi fulani, kiasi fulani, mpaka wale paka wote wakafanyaje? Wakaisha. Yule mganga akawaambia wale wavulana, au kuku mliowakata hapo nje, toeni mioyo yao. Sasa huyo tomboy alikuwa ni kama alikuwa hivyo vitu alishawahi kuvifanya, kwamba watoe moyo ukiwa mzima. Akasema hilo sio tatizo, moyo kutoa tu haina shida.
Ukiwa bado unadunda dunda.
Ehe. Chap chap kweli akawapasua haraka haraka, akawa anatoa kweli moyo. Zikaja moyo mbili ziliwekwa kwenye kikombe.
Alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana kwa sababu alikuwa front sana katika kila jambo.
Ehe, alikuwa ni rafiki yangu kwa sababu ile kuishi naye ni mtu ambaye hana muda wa kupika wala nini. Anakuja anakuambia bwana 2000 hapa, mimi nikija leo nitakula kwako. So tulikuwa tumezoeana.
Ehe, akatoa moyo.
Akatoa moyo akaweka kwenye kikombe, akaleta. Yale mayai yaliyotumwa raundi ya pili akapasuliwa akawekwa kwenye kile kile kikombe. Yakatwangwa, yakatwangwa, yakachanganyika kama rosti moja hivi. Alafu moyo mmoja ukakaa pembeni.
Moyo wa kuku mzima kabisa. Lakini ile nyingine zika nani, akawaambia mpanueni mdomo mnavyoweza mumlishe
Huyo Ari
huyo Irene. Sasa pale kwa wakati wote alikuwa ametulia. Alivyoambiwa alishwe akaanza kuweuka, hataki kufungua mdomo, hataki kufungua mdomo. Ule mganga akasema hiyo mbona kazi ndogo tu, akachukua kitu kama unga akaweka mkononi akampulizia. Akawa kama analegea. Akawa amepewa vile vitu. Ule moyo na mayai alikula kwa shida, lakini ile damu ya paka haikuchukua muda. Yani aliinywa kama maji. Paka akawa yani analamba kile chombo ambacho kina damu.
alikuwa anapenda damu.
Ehe. Akawa anauliza damu nyingine hakuna. Sasa akawa anajibishana na yule tomboy. Wewe damu hata baadaye tutaendelea kukupa. Alipomaliza pale sasa ule moyo mwingine nikaambiwa ni ule mimi. Ulikuwa wa kuku.
Wewe sasa
Moyo wa kuku unadunda dunda kwa mbali unacheza cheza kwenye kikombe. Nikaambiwa ni ule. Sasa mimi kidogo ikawa inanipa shida. Nikamwambia basi nikauchemshe. Mganga akasema usiuchemshe ule hapa hapa. Sasa wale wavulana marafiki zangu wakawa wananiambia wewe ule utafune tu mara moja, kwani shida ni nini? Sasa ule dada ya tomboy akawa ananiambia mimi nitamzingua. Kama tumefanya yote alafu kula tu moyo ni changamoto, nitamlet down. So wakawa wananiambia wewe ule. Mimi nikasema sawa. Nikaula ule moyo kwa tabu, lakini mwisho ulimezeka ukaingia.